Yanayojiri, mimi ni Agnes Gakunga. Bunge la Seneti lilipiga kura ya kumwondoa mamlakani Gavana Kawira Mwangaza usiku wa kuamkia leo. Kutokana na taarifa hizo, wakazi wa kaunti ya Meru wamejitokeza kutoa maoni tofauti baada ya bunge la Seneti kuthibitisha kutimuliwa kwa Gavana Kawira Mwangaza. Baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa wameridhishwa na uamuzi huo na kwamba ni jambo la kufurahisha baada ya takriban miaka 2 ya tofauti za kisiasa katika kaunti hiyo ambazo zimelemaza shughuli na miradi ya maendeleo. Hata hivyo, wengine wanasema kuwa Mwangaza anafaa kwenda mahakamani na kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, wakiutaja kuwa wa kisiasa. Jana bunge la Seneti lilithibitisha kutimuliwa kwa Mwangaza baada ya kufikishwa mbele ya bunge hilo kwa mara ya tatu.
Ya kwanza amefanyia maisha imekuwa ngumu hapa Meru, kama wafanya biashara wa bodaboda, biashara zote zimekuwa chini. Kumekuwa na ubaguzi, anatoa watu wenye wamehitimu katika hizo vyeo wamekuwa, anaweka wenye wako wanamshika mkono kisiasa, of which hatuwezi fanya kazi hivyo. Mtu anafaa kufanya kazi kwa ile sekta amehitimu. Ya pili, kwa sekta ya hospitali Meru County ndo kaunti peke yake madaktari wamegoma, na sasa hivi hatupati huduma za hospitali maana hatuna madaktari.
Tulikuwa tumepelekwa shule ya kufanya barabara cobblestones, ile barabara iko pale Simba Wells, hizo mawe, zile mawe zinafaa kukaa for 40 years. Saa hii anataka kutumia pesa ya serikali vibaya, anataka kutumia pesa ya serikali vibaya, badala atafute wenye walisomea hizo cobblestones, barabara zisikue kila wakati watu wanateta cabros zimepasuka, zimepasuka, zimepasuka. Hapana, hiyo mawe mpaka leo iko na hii ni mwaka wa 4 hizo cobblestones zikiwa hapo, zinaitagwa cobblestones, si cabros, ziko tu hapo hapo mpaka saa hii, na zijai bomoka na zijai tafuta watu wa kwenda kuziripea. So mama aende tu nyumbani roho safi.
Kulingana na jambo lililotendeka jana, impeachment ya mama, mimi naona ni kama that was not fair. That was not fair. That was never never fair. Kwa sababu Senate iliamua kufanyia haki MCAs. Senate ilifanyia haki MCAs na tunakubali juu ni right yao na ni mandate yao kufanyia MCAs haki. Lakini makosa yenye walifanya hawakufanyia Wameru haki. Hiyo haki yenye walifanya jana ilikuwa ya MCAs. Na kulingana na venye sisi tunajua tukiwa hapa kwa ground Meru, governor hana makosa.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa karibu. Kwingineko, Wizara ya Afya sasa inatoa wito kwa kaunti zote nchini.